Haya mahaba ya Zuchu pamoja na Diamond bwana, sio ya kuchukuliwa poa tena. Watu hawa wameamua vilivyo. Mapenzi siku hizi ya mastaa yamekuwa na madrama mengi sana. Tumeshuhudia haya yote kwa mastaa wengi ambao hatutaweza kuwataja kwa majina, lakini imezoeleka kwa upande wa masuperstar kuwa na madrama kwenye mapenzi. Utasikia leo huyu anadeti na fulani, fulani anadeti na huyu, lakini haichukui muda hata wa miezi kadhaa unakuta tayari wameshaachana. Wengine ni sababu ambazo hazina kichwa wala miguu, lakini wengine ni kwa sababu ambazo kimsingi zinaleta maana. Sasa kwa upande wa Diamond, yeye sasa hivi anaonekana kabisa ameamua kutulia kwenye mahusiano ya uhakika. Nazungumza hili kwa sababu hata wewe mwenyewe utakuwa shahidi katika hili. Pindipo tu mwanzoni ambapo watu hawa wawili wameanzisha mahusiano yao na watu wakaanza kuhisi kwamba hawa wana sio mtu na mfanyakazi wake, hawa bwana wana date. Lakini sasa baadhi ya watu wakaanza kupinga na kudai kwamba huenda wanatafuta tu upepo wa kuweza kupita na nyimbo zao. Mambo ya hapa na pale yakawa mengi, maneno yakawa tafrani mitandaoni. Lakini baadaye, baada ya kuona majambo yao yamekuwa serious katika serious way ambayo kila mmoja amekuwa akiona sasa hawa watu ni wapenda nao, sio? Sasa hii yote ikawa ni kama picha ama ni tisa, lakini 10 ni hii swala la kuweza kuzungumziwa ndoa kati yao hawa watu wawili. Familia mbili zimeonekana kuwa na furaha, zimekutana na zimezungumza mengi sana kuhusiana na vijana wao, na kama unavyojua hawa familia lazima zikusanyike, mambo ya kutane, glasi lazima zigongane, cheers za hapa na pale ili kuliweza kulikamilisha hili jambo. Na tutarajie maneno mengi nimeona kwa mashabiki wakitoa comment ya nyingi sana, wakiweza kupongeza, lakini wengi wakiwatakia mazuri, wakimtaka Simba aweze kufunga ndoa. Hii ni swala ambalo mashabiki wanalitamani sana kuona Diamond akiweza kuingia katika ndoa, kwani hawajawahi kushuhudia harusi.